Na mtazamaji wa IkMziki TV, tukiwa bado katika eneo hili la banda la maliasili na utalii, na hapa tumefika katika SWAHILI HONEY, ni wadau wa ufugaji wa nyuki, na hapa pia tunapata kuonana na ndugu yetu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na harakati hizi za ufugaji wa nyuki. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Habari za kazi?
Salama ise. Kwa majina naitwa Sauli Mwame, ni Head of Beekeeping Operations SWAHILI HONEY. Tunapatikana Dodoma, lakini pia tuna tawi letu hapa Dar es Salaam na Nairobi. Kwa sisi tumejikita kwenye sekta ya nyuki, tunaelimisha wafugaji wa nyuki ili kuboresha njia za ufugaji wa nyuki na kuboresha mazao ambayo wanavuna kutoka kwenye asali. Lakini pia tuna supply vifaa kama hizi mashine za kuprocess mazao ya nyuki kuanzia asali, nta. Yeah.
Kwa niaba pengine ya maliasili ambayo wenyewe imejikita katika zoezi zima la ufugaji wa nywele ya nyuki, hebu tuambie mwanzo, ili mtu aweze kutaka aanze kufuga nyuki sasa, anataka aanze wapi na amalize wapi, na ili anufaike na ufugaji wa nyuki anataka afanye vipi yani?
Mwanzo cha kwanza ujue wewe unataka kukaa kwenye sehemu gani, kwa sababu sekta ya nyuki ni sekta kubwa sana. Kuna ambao wamejikita wao kwenye kutengeneza tu vifaa, wao hawafugi nyuki. Kuna ambao wamejikita kwenye kuzalisha asali, kuna ambao wamejikita kwenye nta tu, kuna wengine wamejikita kwenye mazao mengine ya nyuki kama chavua na propolis, na kuna ambao wamejikita wao kutoa tu huduma za kufanya setup na kusimamia miradi ya nyuki. Kwa hiyo kabla ya kuanza unatakiwa kujua wewe unataka kusimama wapi kwenye sekta. Lakini pia kuna ambao wamejikita kwenye kupaki asali kwenye chupa na kuuza, lakini kuna ambao wamejikita kusupply asali kwa, tunasema kwenye bulk supply, ambao zinaenda labda kwenye viwanda vya vipodozi, kwenye viwanda vya vyakula, kwenye pharmaceutical industries, viwanda vya madawa. Kwa hiyo ujue wewe unataka kusimama wapi. Pia utasema okay, unataka kuanza na idadi ya mizinga mingapi, pia ujue eneo wapi unataka kufugia nyuki wako, uone mazingira haya yana upatikanaji wa maua, nyuki watapata maua kwa ajili ya kupata ile nani mbochi na chavua, na idadi ya mizinga ambayo utataka kuanza nayo pia itaonyesha unahitaji vifaa vya aina gani kwa ajili ya kuanza navyo. Yeah.
Pengine sasa, kwa mfano nimekuja mimi rasmi kama mkulima, au mimi nataka nifuge nyuki sasa, nitaanzia wapi? Mimi nataka nifuge nyuki ili nipate kwa manufaa ya ufugaji wa nyuki. Nitaanzaje na masanduku mangapi, box ngapi, au hata wale nyuki nitawapata wapi?
Okay. Sasa kuna okay, kwenye sema kwenye namna ya kuwapata nyuki kuna njia mbili, kama sio tatu huwa tunafanya. Kuna ile ya kutega tu maboksi, unaweka mzinga wako shambani na ni polini, unapaka nta ili kuwavutia nyuki. Kwa hiyo ni njia namba moja ya kupata makundi. Njia ya pili ni kwa yale makundi ambayo tayari kama yapo, unaweza ukanunua makundi kutoka kwa mtu mwingine, au kama ulikuwa kuna mizinga ambayo ina nyuki, mnaweza kugawanyisha makundi, tukatenganisha makundi, mkatengeneza na nyuki malikia, mkawagawa, mkaweka kwenye hiyo mizinga mipya.
Inachukua muda gani sasa mara baada ya nyuki sasa kuingia kwenye box, na inachukua muda gani kwenda kuwavuna, na kuhusiana baada ya kuvuna market sasa ya ufugaji wa nyuki uko vipi?
Okay, kuanzia kwanza kwenye kuvuna, muda ambao inachukua inategemea pia uimara wa kundi lenyewe. Kuna makundi mengine yako imara, mengine yako very weak. Kwa hiyo inategemea pia na uimara, lakini tunasema kwa makadirio miezi mitatu kundi linajijenga na kuweka asali. Kwa kama tuliweka nyuki wetu waliingia labda mwezi wa pili, tunatarajia kwamba hadi mwezi wa 4 hivi wa 5 tunaweza tukaanza kufanyaje, tukaanza kuvuna asali, na tunaweza tukavuna zaidi ya mara moja kwenye simu moja. Inategemea tu kundi lina uimara kiasi gani na maua yapo mengi kiasi gani. Lakini pia kwenye swala la masoko, kwa upande wetu sisi destination point kubwa ni Japan, Ujerumani na Poland. Tuna export asali pamoja na nta. Lakini pia kwa hapa hapa Tanzania tuna supply asali kwenye supermarkets na kwenye maduka, hizi retail store.
Na kuvuna asali na unipeleke kwenye na supply kwenye nchi ambazo ni mbali zaidi kidogo, na katika nchi yetu ya Tanzania, wale wakazi au wananchi wa Tanzania wao wanajivunia nini na hiki ambacho ni product ambayo inazalishwa hapa Tanzania?
Cha kwanza asali yetu ya Tanzania tuseme ina ubora sana, kwa sababu maeneo mengi ambayo sisi tunaweka mizinga hakuna mashamba yale ambayo yamepuliziwa madawa, pesticides. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba asali yote inayotoka pale ni organic, maana yake haijachanganyikana na kemikali ambazo huwa zinakuwa zinapuliziwa kwenye mimea, tofauti na nchi zingine ambazo wanatumia sana hizo pesticides ku spray kwenye mimea. Yeah.
Pengine ukijichanganya sasa kipindi cha kiangazi, alafu ndo unaweka hakuna maua mengi zaidi, alafu wewe sasa ndo umeweka maboksi yako pale unategemea nyuki waingie, hili linakuwaje?
Sasa mizinga hapo utaiweka sehemu kipindi cha kiangazi ni ngumu sana nyuki kuingia, kwa sababu nyuki wao wanatafuta sehemu ambapo wanajua watapata chakula na ni sehemu ambapo kuna maua. Kwa hiyo kama ukiweka labda usubiri sasa hadi kipindi kifike ambapo maua yanakuwepo kwenye hilo eneo.
Na kwa mkoa, kwa nchi yetu ya Tanzania ni mkoa gani ambao wao wanajikita sana na ufugaji wa nyuki?
Mkoa ambao watu wanajikita sana na nyuki kuna Tabora, Kigoma, Njombe, Dodoma pia wanafuga na Manyara pia wanakuja kwa kasi sasa hivi.
Changamoto za ufugaji wa nyuki katika sehemu mbalimbali kwa upande wako wewe unaona ni zipi na unazitatua vipi?
Changamoto moja wapo ambayo ipo kwenye sekta ya ufugaji wa nyuki, sasa kuna ambazo zipo ndani kabisa kwenye kumanage nyuki. Kuna issue ya makundi, kuna muda makundi ya nyuki kupatikana ni changamoto. Kwa sasa hivi pia tunatoa mafunzo kwa watu kwamba kama una makundi machache na kuna mizinga haina nyuki, unaweza kutumia hayo makundi ulionayo kuzalisha nyuki wengine na ukawagawa ukawaweka kwenye hiyo mizinga ambayo haina nyuki, kuliko ile kutegemea bana kama bahati nasibu usubiri nyuki watoke huko waje waingie. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inawakuta wafugaji ni kutokuwa na zana sahihi kwa ajili ya kuchakata mazao ya nyuki. Unakuta mtu kavuna asali yake ni nzuri tu, lakini process ambayo anaitumia paka asali imefika kwenye kuifanyia packaging, asali imeshapoteza ubora. Ndio utakuta bana asali imechakachuliwa, lakini yeye mfugaji anawaza asali nimechakachuaje, kumbe ni njia tu zile ambazo yeye amezitumia kuiandaa hiyo asali yake. Kwa hiyo pia tunatoa hayo mafunzo kwa wafugaji. Lakini pia kwenye issue ya masoko kuna swala la ubora, ndio hapo tunazungumzia swala la ubora, na masoko mengi ya sasa ya ndani na nje pia asali lazima ikizi ule ubora ambao unahitajika. Kwa hata sisi kabla ya kukusanya asali kutoka kwa wafugaji huwa tunaifanyia vipimo kwanza kuhakikisha imekidhi vile vigezo ambavyo vinahitajika.
Tunaona una vifaa vingi sana kwa ajili ya posi ya kuchakata asali, lakini pia hatujaona vifaa ambavyo vinafanya ile ambaye anavuna ile asali kujikinga, maana tunajua nyuki ni wakali sana. Sometimes nyuki aking'ata unaweza kaacha hata asali yenyewe. Je, vifaa hivyo vinapatikana na au mnafanya vipi ili kuweza kuwapunguza ukali wa nyuki?
Sawa, sasa tuna bee smokers ziko pale. Ni mabomba ya moshi ambayo tunatumia kuwatuliza nyuki. Lakini licha hivyo tunavaa mavazi. Umeona kama hili hapa. Kuna mavazi, vazi hapa ni la kujikinga kichwani, lakini kuna lile kubwa ambalo limefika paka chini kabisa. Kwa hiyo ni mavazi ambayo tunatumia kujikinga ili nyuki wasituume.
Sasa kwa hili hapa tunaona hapa shingoni hapa nyuki hawezi kupita hapa.
Sasa hii hapa hawezi kupita kwa sababu ya huu wavu, lakini linapokuwa vazi lote complete ni lile pale paka chini, hakuna sehemu nyuki ambao wanaweza kupita.
Okay. Kwa ufupi zaidi tuweze kuangalia kimoja baada ya kimoja ili tuweze kufahamu zaidi kwamba hii hapa ni mashine ambayo inadili na nini na kazi yake ni nini haswa.
Sasa hii hapa ni honey extractor, ni mashine ambayo inatenganisha asali na masega bila kuyavunja masega. Na hii zaidi tunaitumia kwenye mizinga ambayo ni commercial beehives au Langstroth hives. Kwa tunatarajia tunapotenganisha asali na masega, masega tutayarudisha huku bila kuvunjwa. Tunakuwa tumewapunguzia nyuki kazi ya kutengeneza masega upya. Japo kwa njia hii hatupati nta nyingi, lakini tunaweza tukavuna, lakini mwisho wa siku, mwisho kabisa wa msimu ndo tukachukua yale masega ambayo tumeyatumia zaidi ya mara moja au mara mbili, ndo tukatumia kutengeneza nta. Lakini pia kuna hii mashine hapa. Hii hapa ni honey press ambayo unaweka masega, lakini pia inayavunja kabisa masega. Lakini pia kuna mashine hii hapa, hii ni automatic honey creamer ambayo pia inakoroga asali kuichanganya, lakini pia tunaitumia kwa ajili ya kuyeyusha asali ambayo inaanza kuganda. Kwa hiyo hapa ina layer mbili, na ndani hapa kuna maji ambayo yanapashwa na hita hapo, na lile joto linalotoka kwenye maji linaenda kuiyeyusha asali. Sababu asali haitakiwi kuyeyushwa moja kwa moja, wanasema direct heating, kwa sababu asali ikipita kwenye moto inaharibika. Lakini hapa mashine inayeyusha asali katika kiwango cha joto ambacho hakiharibu ubora wa asali.
Kwa hapa ambako kuna chini yake kuna maji ambayo yako hiti. Sasa uone iwezi kuchanganyikana asali na maji.
Haiwezi kuchanganyikana kwa sababu haya maji hapo yamezuiwa na hii layer. Kwa maji yatapitisha joto kwenye hii bati ambayo iko hapa ndani. Lakini pia Hii mashine nayo, hii nayo ni honey extractor, inatumia centrifugal force. Ngoja nisogee kidogo. Umeona? So hii nayo ni honey extractor ambayo tunaweka masega ya asali humu, inazunguka. Ukishaifunga hii mashine itazunguka, itazunguka, ikishazunguka asali itatokea kwenye haya matundu. Masega yatabaki katikati, pia asali itatokea huko na masega yaliyobaki tutayatoa, tutaenda kuyaweka kwenye hilo tenki la kuyeyusha. Tutatengeneza nta, ambayo nta yenyewe inatumika kwenye viwanda vya vipodozi kutengeneza sabuni, mafuta, hizi lip balms za wanawake. Lakini pia kuna inatumika sasa hivi kwenye food processing industries, wanatumia kutengeneza vifungashio ambavyo vinasaidia chakula kikae muda mrefu. Yeah.
Kwa niaba ya watazamaji wa IkMziki TV wanapenda kufahamu pengine wito wako ni upi kwa Watanzania ambao wana nia na mategemeo ya kufuga nyuki?
Wito wangu, tunakaribisha watu wa sekta zote, na uzuri wa nyuki haikuzuii kufanya shughuli zako zingine. Unaweza ukaendelea na shughuli zako ambazo unafanya kila siku, lakini pia ukawa na eneo lako unafuga nyuki. Na sisi kama Swahili Honey tunatoa huduma za kuwasaidia watu kuandaa miradi ya ufugaji wa nyuki, na pia tunawasaidia katika management katika gharama ambazo ni nafuu. Kwa tunawakaribisha watu katika sekta. Tunahitaji Tanzania ikue katika sekta ya nyuki. Tanzania sisi ni wazalishaji wa pili kiafrika, lakini nchi yetu sisi ndio inaongoza kuwa na rasilimali nyingi. Kwa tunaita watu wengi waje kwenye hii sekta ya nyuki.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa IkMziki TV, hivyo ndivyo tunatoka kwenye banda la Swahili Honey ambako ameelezea kwa kina zaidi kuhusiana na harakati za ufugaji nyuki mpaka kufikia katika nchi ambayo inazalisha sabuni na vipodozi mbalimbali, jambo ambalo ni zuri zaidi. Kiongozi ameweza kuelezea kwa kina zaidi namna ambako wao wanaendelea kufanya harakati za ufugaji wa nyuki hadi kufikia hapa. Mpenzi mtazamaji wa IkMziki TV, hatuna la ziada, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.